اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, popote pale mlipo, mnaendelea kufuatilia vipindi vyetu pendwa hivi. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Kwa wale wenye maradhi Mungu awaponye, kwa wale wenye shida mbalimbali Mungu azitatue shida zao, kama azipunguze, kama sikuziondosha kabisa. Kwa wale wenye kudai madeni Mwenyezi Mungu ajalie walipwe madeni yao, na kwa wale wenye kudaiwa Mwenyezi Mungu awafanye wepesi waweze kulipa madeni yao. Twamwomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na ninyi tukutane na kipenzi chetu si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku ya Kiyama, au tukutane naye peponi. Mwenyezi Mungu pia twamuomba atuwafikishe kwa rahma yake kuzikubali amali zetu ziende katika mizani yetu ya kheri pasina kuwa na mapungufu. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwani fillahi, katika kipindi kilichopita tulizungumzia mada inayohusiana na swali alilouliza ni mmoja katika watu wanaofuatilia Maalim Shabani. Naam, nikasoma aya inayosema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ndiye mwenye kumiliki uhai na umauti, na ameufanya kuwa kwenu kama ni mtihani, yupi atakayefanya matendo mazuri. Na Allah ni mwenye nguvu, Allah ni mwenye ushindi, Allah ni mwenye kusamehe. Watukufu wa Islam, mada yetu ilikuwa kwamba vipi mtu anakwambia au mchawi au sahir anakwambia kesho hufiki, halafu hufiki kweli. Je, mchawi ina maana wanakaa kabineti moja na Mwenyezi Mungu kupanga kwa uhai wa mtu na umauti wa mtu mpaka akwambie kesho hufiki, alafu hufiki kweli? Allahu akbar. Tukaeleza namna wachawi wanavyotumia mbinu zao na vitimbi vyao, humtuma jini kuja kukufanyia vitimbi vya sampuli hivyo. Tukafika sehemu tukasema mara nyingine mtu anakwepo, si kana kwamba mtu anachukuliwa kwenye uchawi, alafu akishachukuliwa kwenye uchawi mtu anaambiwa, anapewa, anafanyiwa uchawi, anakufa. Ni kweli, mara nyingine mtu anakufa kweli. Kuna yule ambaye ahadi ya Mwenyezi Mungu imefungamana na tukio hilo, basi hii inakuwa haina shida, inakuwa ni ahadi yake imefika, lakini pia ilipelekea sababu ya kuondoka kwake. Atarogwa na mtu fulani, atavamiwa na jini, uchawi utamvaa, hatima ya siku mtu huyu ataondoka duniani kwa sababu hiyo. Kama ile ahadi ya Mwenyezi Mungu imefungamana na tukio hilo, basi hilo tunasema halina jinsi, hiyo ni kadari yake mwenye Allah alishaipanga, ila ilikopo inatafuta sababu, tukio na chanzo ni kitu gani, lakini tarehe inakuwa tayari imeshapangwa. Na kuna wale ambao tarehe na kadari ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga mtu kuondoka haikufika, ndio wale ambao wanamithilishwa jini, mnakwenda mnamzika jini, lakini mtu mmemwacha duniani.
Mshinifahamu vizuri eh? Na kuna wengine ambao wanajimithilisha tena na jini, mnakwenda kuzika, mnamzika hasa yule mtu, lakini mnamzika akiwa hai, yule mtu anafia kule kaburini kwa sababu ya kukosa pumzi, hewa na maji na joto la kule, anakufa kule kule. Watukufu wa Islamu, pale mnapomkafini, mnamkafini mtu mzima ambaye aliyekuwa hai, ambaye hajafa, ila tu uchawi ule unafanya uonyeshe kwamba huyu mtu kafa, unaonyesha kwenye vipimo vyote kwamba huyu mtu tayari, hali ya kuwa yule mtu kumbe ni mzima, anakwenda kufia kule kaburini. Sasa hawa ndio wale wanaofungamana na ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale ambao sasa wakati wao bado, muda wa kuondoka haujafika. Je, inakuwaje na wao pia wamekaa pamoja na Mwenyezi Mungu, kisha wakapanga kwamba mtu huyu akiondoka tarehe fulani? Hasha wakalla, hawana uwezo wa kupanga alilolipanga Mungu, na wao ndio waende sambamba na lile alilolipanga Mungu au alilolipanga Mwenyezi Mungu wao wakalipangua. Uwezo huo hawana, mamlaka hayo hawana. Alhayyul Qayyum, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimama yuhai daiman la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wama fil ardi, vya mbinguni ni vya kwake na vya ardhini vyote vipo katika mamlaka yake. Mbinguni kuanzia mbingu yenyewe, malaika, arshi, nam, vyote vipo katika mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vya ardhini kuanzia huo uchawi, hao majini na wachawi wenyewe, vyote vipo katika mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iweje mtu aseme kwamba bana kesho ufiki na ufiki kweli? Kinachofanyika pale, unatumika uchawi wa kukuondosha kwenye ulimwengu ya macho haya ya kawaida ya watu kukuona, unapelekwa kwenye ulimwengu wa misukule. Huko duniani unakuwa haupo, akhera unakuwa haupo. Huko sasa katika ulimwengu huo ukipelekwa huko wa duniani, wanahesabu huyu mtu kafa na umeenda kuzikwa, kumbe hujaenda kuzikwa, ni jini ndio anaje kujimithilisha pale na kuchukua ile hali ya ubinadamu wote. Mshanifahamu vizuri eh? Hatimaye siku nyinyi mnakwenda kule kaburini, mnazika pale, mnaweka, mkitaka kuweka mwanandani, ndipo yule jini anawaacha pale, yule mtu anakwepo yupo huku duniani. Sasa huyu mtu ataondoka kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ile aliyoipanga. Tumefahamiana vizuri watukufu wa Islamu eh? Haya, sasa tuliishia hapo. Kuna swali likaja, je, mara nyingine kweli tunaona hata kwenye mitandao kwa kusikia bwana kuna mtu alikufa mwaka 2000 bwana karudi, anarudije rudije yule mtu? Ukisikia mtu karudi aliyakuwa alishatolewa msukule, fahamu ya wazi, aidha yule aliyomfanyia ule ubaya amekufa. Mfano yule mchawi aliyoamua kufanya ule ubaya, yani amekupoteza kwenye ulimwengu huu wa dunia akakupeleka kwenye ulimwengu wa misukule. Mshanifahamu vizuri eh? Sasa yule aliyokufanyia ule ubaya inawezekana saa nyingine amekufa. Sasa kama yule aliyokufanyia ubaya amekufa, kwa sababu mchawi pia naye anakufa kama anavyokufa mtu mwingine, ameondoka kwenye ulimwengu, wewe unabakia kwenye mamlaka ya yale majini. Mshanifahamu vizuri. Mara nyingine yale majini yale katika kuzagaazagaa yanaweza kumvaa mtu fulani au yakatumika kwa mtu fulani, baadaye yule mtu mathalan kaenda kufanziwa dua, yule jini huenda akasilimu. Mshanifahamu, yule jini aliyokufanyia ubaya kipindi kile huenda akasilimu, basi ile huzuni yake na huruma yake anakutoa kule misukuleni, anakurudisha tena duniani. Huwa inatokea hali kama hiyo, majini wakisilimu wakiona haki wanakuwa ni watu wenye hasira kweli kweli kwa yale ambayo walioyafanya nyuma. Na mara nyingine anaweza kuwa yule ndio mtetezi wako akakutetea. Hilo namba moja linaweza likatumika kwa staili hiyo. Sehemu ya pili, inawezekana wachawi wao kwa wao wakakinzana, wakagombana, ikawa sababu ya wewe kupata nusura. Na kule uchawini sometime kuna mkubwa wao anaweza kusema bana, huyu bana kafimwachieni tu bana, mimi naona kama mmemuonea tu. Yaani mmoja katika ile kabineti ya wachawi anaweza kusema huyu bana arudi tu. Bana huyu bana arudi, nishatoa amri. Mshanifahamu vizuri eh? Na kule shehe wana Wanatwaa kweli kweli, wanatii. Hii inaweza kupatikana nusura kwa staili kama hii, ndio utasikia mtu huu mara yule mtu karudi. Tumefahamiana vizuri watukufu wa Islamu. Pointi ya kwanza, inawezekana yule au wale wanaocheza ule mchezo Mwenyezi Mungu kaanza kuwaondoa wao duniani, alafu bado ile misukule. Ndio maana unakuta kuna sometime misukule inazagaa ovyo, inakosa mtu wa kuichunga, kwa sababu wale watu wao ambao walikuwa wanawamiliki wanakuwa sangine na wao wameshaondoka duniani. Hii inaonyesha wazi kwamba mtu aondoke duniani mpaka ule muda wake alioandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumepata kuona mazingira kama hayo, na mara nyingine ile misukule unapoichukua kule kabla ya kwenda kuwakata ulimi au kuwatia udata kwenye ulimi, kuna wengine wanarudi na anaongea tu vizuri na unamkuta tu yuko sawa, hana shida yoyote, na kuna wengine wanarudi hazungumzi chochote, maisha yake yote tena yeye ndo hazungumzi, wanakuwa tayari ulimi wake washaufanyia madhara. Lakini moja katika majambo ambayo msukule akirudi hawezi kuhadithia yale ambayo yote yaliyokuwa, anakuwa kama vile mtu alikuwa usingizini alafu baadaye akaamka. Ndivyo hali inapokuwa. Wapenzi watukufu wa Islamu, hai mada ni nzito na inatisha kweli kweli, lakini hatukusudii kutishana, hatukusudii kutishana watukufu wa Islamu. Maksadi yetu na makusudio yetu kuwafafanulia, je, mwanadamu ana uwezo wa kumiliki uhai? Mwanadamu ana uwezo wa kumiliki umauti, kitu ambacho si kweli, mmilikiji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefafanua hapo vya kutosha. Nadhani lile suala aliouliza ndugu yetu limekuwa ni suala muhimu, limetupa faida na sisi ambao wenda tulikopo hatujui jambo hili, au wenda tunajua lakini tulikopo tumebaki kwenye kigagaziko, hatujui nini kitu gani nini cha kufanya. Wapenzi watukufu, kikubwa zaidi tushikamane na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahiri sio watu wazuri, wanga sio watu wazuri. Tushikamane na Mwenyezi Mungu, tushikamane na kitabu cha Allah, tushikamane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote ile, tumshike Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, zawadi yetu ipo, Ibtalu Sihiri tunayo, Maushifa yapo, na kashikashi hii ipo, wale wenye kuhitaji ipo ya nusu lita na ipo ya lita nzima. Kashikashi sihiri ni dawa mujarabu sana, alhamdulillah, waliotumia na wanaotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa manufaa, wanaona yale matumizi, faida ya kutumia kashikashi sihiri. Mafuta Hizbul Bahari yapo. Una swali lolote hujaelewa, basi waweza ukatuwekea kwenye comment hapo, au kama ni swali la private unaweza kutufuata katika WhatsApp. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hatuna la ziada, tuwatakie utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultan, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.